Moja kati ya tahadhari ambazo zilikuwa zikitolewa ni kuhusu mvua kubwa kuja kunyesha hapo baadaye. Sasa mpaka sasa hivi tumeweza kushuhudia madhara makubwa yaliyotokana na mvua. Mfano mzuri ni hapa nchini Tanzania. Tumeweza kushuhudia kule Rufiji nyumba zimeweza kufunikwa na maji, lakini kule Mbeya tumeweza kuona udongo uliweza kumomonyoka, lakini kule pia Arusha tumeweza kushuhudia mvua ikisababisha daraja kukatika na wanafunzi kuweza kupoteza maisha. Lakini leo tunakuletea habari hii ambayo imeweza kutokea kule Dubai. Hii ni jambo ambalo imeweza kushutua watu wengi duniani. Kule Dubai imeweza kunyesha mvua ambayo imeweza kusababisha madhara makubwa. Sehemu moja maarufu ijulikanayo kama Burj Khalifa, mvua imeweza kunyesha kubwa sana na kuharibu baadhi ya shughuli za watu. Watu wameshindwa kwenda makazini na baadhi ya magari yameweza kuzuiliwa kufanya ruti za kawaida barabarani. Lakini jambo kubwa na zaidi ambalo limeweza kushutua wengi ni airport kubwa sana kule Dubai ambayo ina mwingiliano wa ndege nyingi sana. Mpaka sasa hivi imeweza kufungwa airport hiyo, haifanyi kazi, hamna ndege inayoingia wala kutoka. Baadhi ya ndege zilionekana ni kama mitumbwi juu ya maji kwa sababu maji yalikuwa na mawimbi ya hali ya juu. Kwa hiyo hayo ni madhara ambayo yameweza kutokea huko nchini Dubai, na hii watu wengi wanadai kwamba ni madhara ambayo yameweza kujitokeza takribani miaka 70 iliyopita. Ebana, ni madhara makubwa sana. Watu wameweza kubaki nyumbani, magari mengine yameweza kusombwa na maji, shughuli za kibinadamu zimeweza kusitishwa. Ebana, hii ni Nish TV. Makala hii imeandaliwa na mimi Tola Boy na imesoma kwako na mimi Tola Boy.